Tawala. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ni washukuru, niwahakikishie tuko vyema kwenye uchumi, tuko vizuri vizuri sana kwenye maendeleo ya jamii, maendeleo ya watu, maji, umeme, elimu, afya na mambo mengine namna hiyo, tuko vizuri. Tunajitahidi sana kuimarisha miundombinu ya maeneo hayo ili wananchi wapate huduma kwa karibu zaidi. Lakini kwenye siasa na kwenyewe tuko vizuri sana, tuko vizuri sana. Nadhani lile tendo la juzi la mtu wao wa kanda hii kurudi nchini na hakuna kilichotokea inaonyesha kwamba siasa zetu ziko imara sana, ziko imara sana. Mtanzania yeyote awe chama chochote cha siasa, tunachotofautiana ni mawazo tu na fikra. Lakini pia mimi sichukulii wapinzani kama maadui, na wachukulia kama watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze ili CCM imarike. CCM oye! Kwa hiyo mdogo wangu amerudi, ameniambia mama, nataka kurudi, nikamwambia rudi. Kasema mama, nina kesi, nikamwambia nazifuta, rudi. Amerudi, tuimarishe siasa, si ndio? Mwanamme ni yule anayejiamini, mwanamke ni yule anayejiamini. Kwa hiyo kwenye uwanja wa siasa tunajiamini, tuko vizuri na tutakwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, niwashukuru sana, na washukuru watoto wangu wa bodaboda. Bodaboda mpo? Wamenisindikiza kutoka mjini mpaka hapa. Mwendo ni huo mpaka 25 wanangu, na watambua mwendo ni huo huo. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Arumeru, nawashukuru sana sana sana. Nimesema nisimame tusalimiane, niwasikilize changamoto zenu, tumezisikia, tunakwenda kuzifanyia kazi na kazi iendelee. Sasa nimeona watu hapa na naomba sana mniruhusu niteremke nisalimie. Kuna watu hapa mbele nimeona nisalimie, lakini wakati nahutubia kuna kachanga kalilia pale, nikaonesha hebu kigaieni maji, jua ni kali. Sasa kile kachanga hebu kasogezwe pia nikione. Naomba mniruhusu niteremke nisalimie, nimsalimie mshiri mkuu jamani, si ndio? Amenipungia tu usinga, lakini ni vizuri na heshima nimsalimie. Kwa hiyo mniruhusu niteremke nikasalimie.